Yes, habari ya mzee? Eh, habari yako? Eh, naona unatembea tu pole pole. Tusalimiane tafadhali. Uko salama? Eh. Ah, hii yetu hii sasa utashika tu hii kitu. Unajua hiyo? Hiyo ni nini? Unaijua?
Eh, Ile kitu.
Ni nini? Gai, unajua ni nini?
Kanyamũ karĩa karagia.
Eh?
Ile kitu ya kusema.
Hiyo ni ile kitu ya kusema. Gai. Ah. Sawa mzee, hata sisi mimi pesa imetukwamia kwa simu. Pesa imetukwamia kwa simu, tulikuwa tunataka hata mtu ambaye anaweza kutusaidia hata na shilingi 10 tu peke yake tukunywe nayo maji hapa, kwa maana hatuwezi toa shilingi 10. Yes, ni ajeni huko. Mnajua mzee ni nani? Unamjua? Ah, anakujua? Sasa utaongea kwa sauti na hii mzee. Hebu salimia hawa.
Jambo.
Mzee anawasalimia jambo. Si museme jambo sana ama hatujambo.
Bana nyamaza.
Gai. Aha. So mzee, mimi nataka tu shilingi 10 peke yake. Unaweza kuwa na shilingi 10 tu nipe nikunywe nayo maji hata hapa?
Eh.
Unaweza nipea?
Eh.
Gai, usiseme hivyo. Utani, hebu nipee basi nikunywe nayo maji. Eh? Mi nataka tu shilingi 10 nikunywe tu nayo maji tu peke yake. Pesa yangu imekwama kwa simu, nilikuwa natembea tembea tu hivi. Sasa nikatembea nikatembea nikasikia nimechoka, lakini na huyu, sisi ni watu ambao tunafanya utafiti huku na pale. Sasa tunaona tu kama unaweza kuwa na shilingi 10 tu tusaidie. Hey, umeiweka mbali ah? We. Na mzee, hii ni nini umebeba hapa kwa gunia?
Ni majani.
Ah?
Majani ya chai.
Majani ya chai, majani ya chai unaenda kutengeneza nayo chai?
Ndio.
Unaenda kutengeneza nayo chai? Gai. Gai. Asante haki. Wa! Sasa mzee amenipea shilingi 10 niende nikunywe nayo chai. Weka hii kwa mdomo mama, baba. Weka tu hii, wacha nikushikie. Oh, sasa wewe unaitwa nani?
Naitwa Eric Shege.
Eric Shege.
Eh.
Eric Shege anatoka wapi?
Eric Shege anatoka huko Murang'a, lakini pahali nakaa ni huko hapo Avena.
Oh, unakaa Avena?
Eh.
Oh, sasa mzee, sasa sijui tutakaa wapi juu naona ni kama tukikusimamisha hivi juu nilikuwa nataka maybe utuhadithie story kidogo. Utuambie tu vile mambo maisha yako imekuwa aje. Umesema uko na majani hapa?
Eh.
Mi nataka hata ninunue majani sasa. Hii shilingi 10 yako we umepita mtihani yangu. Kwa maana nilikuwa najaribu kuangalia kama unaweza na kuwa na hiyo ukarimu ya kupeana, lakini umenipea shilingi 10, si umepita mtihani sana, si ndio?
Eh.
Sasa chukua hii shilingi 10 yako. Yes. Sasa nataka tukae pahali pale, tukae na wewe sasa utuhadithie story. Si unaona hata hao wamekuja wanataka uhadithie story kidogo. Uko na hadithi ile hadithi ya kitambo uko nayo?
Eh.
Oh, sawa. Nataka sasa tuende tu hivi polepole, leta nikubebee bag ama hii bag yako, leta nikubebee, leta nikubebee isiku nini. Sasa unatoka tena hadi huku Gai. Sasa tuende basi, tuende tukae pale juu ukisimama hivi unaweza choka. Sasa mzee, wewe uko na miaka mingapi?
Niko na miaka 80.
80?
Mm.
Gai. Hey. Tuende tu polepole. Aki musipige nini? Wakina nani sasa wana nini? Sikubebee soso nini ba beba. Sasa tuendeni. So tunasema babu anaenda kutupigia stori zile za kitambo. Usianguke. Sasa wewe unauzanga majani?
Unauza majani?
Eh.
Majani iko hapa, haiwezi potea. Hii leta hapa, leta hapa.
Eh.
Nataka mzee aone hii majani yake. Asiseme kuwa mara mtu ameenda naye. Yes, utakaa pale. Utakaa tu pale. Sasa mzee, uliamka saa ngapi kufanya hii kazi yako?
Niliamka asubuhi kama saa 2 hivi.
Saa 2.
Kwa sababu kama ninakula chai halafu nasungura
Utakaa pale. Na uko na watoto?
Watoto ni wazima.
Watoto ni wazima.
Eh.
Sasa mbona usikae chini watoto wakusaidie?
Hapana, munajua kwenda hivi mwili hawezi kushikana.
Utakaa na hapa. Kuna kamawe hapa mzuri. Kaa na hapa. Guys. So guys, tunataka kuona tumekutana na mzee by the way hapa tumekutana na mzee, hebu toa vitu yenye iko hapa ndani tuone. Umesema unauza majani? Guys, tunataka kuona. Hebu tuone mzee anauza nini. Guy, at the age of 80, by the way, someone is doing this kind of a job. So nimejaribu kumuuliza kwa nini anafanya hii. Tuko na majani hapa, you can see guys. Ni moja tu hivi.
Hapana.
By the way, hii ni pesa ngapi mzee?
Hiyo ni 125.
Hii ni 125. Hii ni ya tangawizi.
Hapana.
Yeah. Mi napendanga ile yenye inakuanga ile ya tangawizi.
Ya tangawizi iko kidogo ya shilingi 10.
Oh, kuna ya shilingi 10. Matraka tutanunua hata kama ni wetu nini tu tuone, by the way, watu waone mzee ana nini shwari. Wa? Sasa we mzee, hivi ndio unapatanga mapato yako. Guys, you can see, you can see, you can see. Sasa mzee huyu ni mchapakazi kabisa, mzee mchapakazi. Eh? Ako na hii majani yote, hii roll anauza. So mzee, ni hadithi gani ungependa kutuambia katika hii nyakati yetu yenye tuko saa hizi na hiyo enzi ya kitambo?
And ile kitu naweza kumwambia watu wakuwe wazuri, watengeneze mtu asipige mwingine, aende Wapendane, yaani kupendana.
Watu wapendane.
Hata sisi siku tulipigana hii vita,
Ulipigana vita?
Tulipigana vita hii
Vita hii ya World War.
Ya MAU MAU.
Hii ya MAU MAU. Wewe hata wewe ulikuwa kwa MAU MAU? Wa?
Tulipigana kwa sababu tulionana Sauli tulikuwa kitu kimoja, lakini kama tulikuwa watu wanaweza
wenye wametengana amunge amunge kushinda na hatungekuwa na hiyo uhuru yenye tuko nayo.
Sababu mzungu akikaa kaa hapa Lakini kwa kuwa aliona sasa tuko kitu moja, akajaribu akajaribu mpaka akaona hata nikifanya nini inashindwa, sababu watu ni mamoja.
Kweli. Watu ni mamoja.
Saa ile kila kitu tunataka tunapigana akaona hii watu havana, kama hapana kuwasaidia hata mimi hata watanipiga.
Hii watu Watakupiga. Sasa umesema umepiga hii nini ya MAU MAU. Na mlikuwa mnaenda msuti gani, msituni gani mlikuwa mmejificha huku? Ni pale
Unajua hata hiyo akina mama walikuwa wanasaidia hawa, sababu yeye kila pahali yeye alikuwa, lakini kitu sababu alikuwa mmoja, mzungu alikuwa hajui MAU MAU ni nani, lakini sababu watu wanajuana.
Na mzee, wacha nikuulize tu swali moja tena. Uko na bibi? Bibi yako bado yako? Ai, hadi yako saa hizi?
Aliko.
Ako kwa nyumba?
Ako.
Tutakuja kumuona. Yeye ako na miaka mingapi?
Ako.
Anaweza kuwa na miaka mingapi saa hii yeye? Na si amezeeka sana kama wewe ndio umezeeka? Ama ulioa huyu bado, huyu ndio alikuwa mke, ulikuwa na wake wangapi?
Huyu alikuwa wengine walikuwa wawili, lakini huyu mwingine ni msichana, huyo ni kadogo ni
Sasa mkubwa pia yako wako wawili wote bado wako wazima?
Eh, Wako wazima.
Eh, lakini umewawekea kitu yenye wanafanya. Wanafanya nini sasa hao?
Lakini wana Wana kutengeneza shamba namna hii.
Eh? Oh. Na hata wewe unaendanga shamba?
Eh, shamba hapana, lakini kuchimba ninachimbaga.
Unachimbanga?
Eh.
Oh. So mzee, sasa mimi nimeshukuru sana kwa wakati ambao umenipea na nimefurahia sana kwa nyakati yako. Ya kwanza nakushukuru kwa ile ukarimu yenye uko nayo na umeamua kunipea shilingi 10. Nimefurahia sana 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 sana, na najua kuwa kuna wakati ambapo itafika na mi naitwa Mark. Mark, mi nafanya saa zingine charity, saa zingine nakutana na wazee kama nyinyi, na umejua panapo wazee hapakosi nini? Panapo wazee inasemekana hapakosi maneno matamu. Yes, maneno matamu na ile tena hapakosi busara. So ile busara yenye umetupea kwa siku ya leo ni ile tu, unaona venye sasa hata wajukuu wako hawa ni watukuu ama wajukuu? Wengine wanaweza kuwa wajukuu, wengine wanaweza kuwa watukuu. Yes. So kuna mtu ambaye atakuwa anakutazama maybe unaona pale kwa kamera. E, ni nini unaweza pia ambia huyo mtu ambaye anakutazama? Anaweza kuwa kijana, anaweza kuwa mama, unaweza mshauri aje kulingana na hii maisha ya saizi?
Naweza kumwambia aendelee mzuri kwa ndio maisha yake iwe mzuri.
Na nikuulize mzee, inaweza fikia wakati kwa maisha yako ama saizi ni nini unaweza tamani sana ukifanyiwa unaweza acha hii kazi yenye unafanya kutembea? Kwa maana mi naona saa zingine kutembea unaweza unachoka.
Hapana, kuchoka sichoki, sababu siku itachoka ni saa ile mwenyewe atasema wewe Pumzika, lakini kama iko kutembea hivi ni kuongeza.
Pumzika. Ni kuongeza miaka kabisa kabisa kabisa. So guys, mmesikia mzee at the age of 80 is still walking and also hawking. Mark you. So unaona vijana kama sisi at times tunafikanga pahali tukifika sa mzee, sisi ikifikanga pahali hatutaki hata kuenda kuchoka, hatutaki kuchoka. Si unaonanga vijana wa siku hizi? Najua uko na vijana saa zingine wewe. Na saa zingine unapata wewe ndio unawaambia endeni kazi, endeni kazi, lakini wewe hakuna mwenye anakuamsha. Wewe unaamka, ulisema ulianza safari saa 2 asubuhi na saa hii nielekea saa ngapi? Saa hii nielekea saa 12. Kama bado unatembea saa hii, sasa umeuza pesa ngapi mzee? Umedhuguma hata kidogo? Umedhuguma
Yeah, kidogo.
Kidogo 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 tu. Kwa siku unaweza enda na pesa ngapi kwa nyumba?
Hiyo kusema hiyo ni vile mwenyewe ile kitu anapewa na Mungu ndio.
Hiyo ndio unachukua.
Eh.
Oh, sasa nikuulize tu swali ya mwisho ndio tuende. Juu nataka nikupee surprise, juu najua umetembea, nataka ukirudi kwa nyumba uende ukiwa sasa uende ukiwa na niseme aje? Uende at least nikununulie hata kaskari. Utafurahia?
Eh.
Nikikununulia kaskari?
Eh.
Yes. So wacha niseme mi nimeshukuru.
Eh.
Nimeshukuru sana na ungetamani siku moja tukutembelee kwako.
Eh.
Sasa penye unaishi ni kwako ama umekomboa?
Tuseme ni kama kwangu sababu mimi hapana komboa.
Ehe.
Eh.
Lakini si kwako, ni mtu ndiye amekupea. Amekupea ukalie. Oh, sasa haulipi. Sasa wewe kazi yako ni kutafuta chakula.
Yeah.
Oh, sawa. Tutakutembelea siku moja na tukikutembelea najua utatukaribisha vizuri. Tungependa kuona venye unakaa. At least sisi ni watu mi Team Charity.
Team Charity sisi ni watu ambao tuna at least tuko na ile moyo wa Bwana. Mungu ameweka moyo ingine kwetu ili tuweze kusaidia wazee kama nyinyi tukiwa tumekutana. Sa leo kwa Team Charity tutaenda tukupigie bajeti kidogo, hata kama ni kaunga, hata kama ni kasukari, uweze kuingia nayo. Kwa nini? Umesema uko wanawake wako, wake wako wawili bado wako?
Wako, lakini hapana iko hapa.
Hapana, iko hapa.
Vijana wale wako hapa ni msichana na mwana na kijana.
Msichana wako? Msichana wako unaishi na yeye?
Eh, anakuwaga huko.
Eh, anakuanga huko. Oh, sawa. So kitu yenye tutafanya, tutatoka sasa hapa tuende hata kwa duka tukupigie bajeti kidogo uingie nayo kwa nyumba, si utafurahia?
Eh.
E, sana. Yes, na sasa sisi utabaki ukiwa unatuombea kama Team Charity, si ndio? Yes, wacha tuende kwa duka guys, tuende tumnunulie kitu kidogo tu surprise babu, kwa maana tumefurahia sana kukuwa na wewe. At least umetuambia ulikuwa umepigana ile vita ya MAU MAU na Kenyatta. Kenyatta ulikuwa umeonana na Kenyatta?
Hata siku hata akiitisa tulikuwa hapo.
Mlikuwa na hapo?
Unajua Kenyatta na ile
Achieng' Oneko.
Achieng' Oneko. Achieng' Oneko alikuwa anafanya kazi pamoja na nini, alikuwa ni kutumwa pahali pahali kutumwa.
Oh. Yeye alikuwa na messenger.
Eh, huyu alikuwa anatumwa yani mtu wa kwenda kuangalia maneno.
Na Bildad Kagai.
Na Achieng' Oneko na ile Mbiu Koinange Walikuwa hali moja, alikuwa wa kutumwa kwenda pahali kuitisha hiyo kitu.
Mbiu Koinange. Yes. Oh, guys, it is a very sweet story, sweet story, sweet story, and it is good when we even recall the history because we are privileged enough to have this kind of people, the old age. It is being said that old is gold, old is gold, and we are privileged today to get an 80th. Hey, guy, mtu mwenye ako na 80 years sijui kama nitakanyaga siku moja, but guys, mzee sijui, by the way sijui kabisa na sijui kama siku moja nitakanyaga 80 years, but ni kama tu neema ya Bwana. Yes.
Kwa hali ya Mungu mpaka ufikishe.
Mpaka nifikishe. Yes. Ni challenges gani unapitia wakati kama uko hivi? Ni changamoto ambao umepitia wakati ambapo umezeeka hivi? Changamoto gani unapitia ukilinganisha? Kuna changamoto unapitia kama wewe binafsi?
Maneno ni mengi.
Maneno ni mingi. Yes.
Yaani mtu akitaka kitu lazima ajaribu mpaka akiona hiyo kitu anataka. Sababu ukikosa kufanya bidii huwezi nini tena, ukikaa chini haiwezi kukuta.
Wow, it is a very sweet story. Because of time, we can end it there, please. And tutatembelea babu siku moja. Babu, umesema unaitwa nani?
Eric Chege.
Eric Chege.
Eric Chege.
Sawa, guys, let's tune there. Keep